Mimi nataka niseme ya kwamba vile Reverend Wesonga ametuambia hapa, baba alikuwa anasikiza wananchi, baba alikuwa anasikiza wananchi.
Msemo huu wa mti mkuu ukigwa wana wa nyuni huyumba unasemwa kwa sana hasa baada ya kifo cha Raila Odinga. Huu ni ukweli wa kukumbatia, kujifunza kuishi nao na kutafuta njia ya amani.
Na mimi nataka kuencourage wanachama wa ODM, sisi viongozi sasa tunyamaze kidogo, tusikie nyinyi mnasema nini. Nyinyi mtuambie mnataka tufanye nini na chama cha baba Raila Amolo Odinga.
Kifo cha Raila si tu cha mwili kukosa pumzi na kisha kuzikwa kaburini.
Namaliza nikisema
Kifo hiki ni kifo cha kazi za wanasiasa wengi, wafanyikazi mbalimbali, maono, miungano na demokrasia.
Baba Raila Amolo Odinga alizungumza wazi mbele ya
Including political parties. There are those who now lead political parties and abuse Raila Amolo Odinga without knowing that without Raila Amolo Odinga, you would not be leading those parties that you're leading today.
Kuna wanasiasa ambao Raila aliwabeba kwenye mgongo wake, leo hii wako serikalini, wengine katika afisi tofauti, na wengine walitarajia 2027 ingewapa nafasi za kazi kubwa. Baadhi ya hawa wataachishwa kazi, wengine watajiuzulu. Kuna wale watawekewa sakata, kukamatwa, kuhangaishwa, kutekwa na kusalitiana. Kuna Wakenya ambao Raila alikuwa mkombozi mradi yupo hai, aliwapa ujasiri wa kuishi, kumiliki na kufanya zaidi. Mioyo yao itakosa nguvu ya kupambana kutokana na upweke uliopo. Pengo hilo halitajazwa kwa urahisi wowote. Raila alibeba ujauzito akawazaa viongozi mbalimbali, aliwashika mkono akina Musalia Mudavadi, marehemu Otieno Kajwang', James Orengo, Edwin Sifuna, Ali Hassan Joho, Wycliffe Oparanya, Babu Owino, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, kutaja tu baadhi. Odinga aliwafanya wengine kuwa wafalme: hayati Mwai Kibaki 2002, Uhuru Kenyatta 2018 katika serikali ya handshake, Rais William Ruto 2007 na hadi kufa kwake katika serikali jumuishi. Alimpigia debe hayati John Pombe Magufuli kule nchini Tanzania. Wengine ni wabunge na wengine ni magavana. Kuna wale waliotegemea ahadi zake kwa siku za baadaye. Kuna wale aliowasaidia wakamtema kwa usaliti na matusi kalikali. Bado alikuwa na nafasi katika moyo wake kuwasamehe. Huu ungwana utaupata kwa wanasiasa wachache sana. Si hayo tu, kifo cha Raila pia ni pigo kwa demokrasia tunayojivunia leo hii. Sheria katili zitatungwa na kuidhinishwa na Wakenya kwa kukosa mtetezi, watalilia pabaya. Kifo hiki ni kifo kwa matumaini ya wanyonge, pigo kwa ugatuzi, na matokeo yake yatakuwa mageuzi ya katiba ambayo yatazingatia maoni ya Wakenya. Hatuombolezi kifo cha Raila Odinga, tunaomboleza kifo cha demokrasia, ugatuzi, haki, usawa, nafasi za kazi na nyadhifa mbalimbali na ushujaa wa kutetea uzalendo wetu. Kenya itarudi katika zama za giza, ukoloni mamboleo. Sauti ya Kipenge na kushauri kuwa jiandae, kwani baada ya mazishi kutafanyika mazishi tena, na baada ya maombolezo kutaendelea maombolezo tena.
Baba, nakupatia uhakikisho hivi sasa hivi, hatukukusaliti wakati uko hai na hatutakusaliti wakati umefariki. Tutakaa ndani ya serikali ya broad based.
Tumepuliza kipenga.
Baba, tutakataa kuweza kukusaliti.
Mimi ni Agadias Ikoha na hii ni AmaicaRadio.
Baba, Agosti tunapiga kura, September we are either in government or we are government. Joey! Joey!